Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
For the prophecy came not in old time by the will of man, but men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. When God speaks, the wise listen. During the Sunday service on 15th of November 2020, man of God Prophet Sanga prophesied on Arab nations, and these were his words.
It's our prayer.
Ni maombi yetu.
It's our prayer.
Ni maombi yetu.
Today, the Sunday service.
Leo Ibada ya Jumapili.
Sijui tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Kumi? 15. We must pray hard.
Lazima tuombe kwa bidii
for Arabic nations.
Kwa ajili ya mataifa ya Kiarabu.
Arabic nations.
Mataifa ya Kiarabu.
We must pray hard.
Lazima tuombe kwa bidii.
2021.
2021.
Let God be merciful to those nations.
Acha Mungu awe wa rehema kwenye haya mataifa.
Because I'm seeing blood.
Kwa sababu naona damu.
Blood.
Damu.
When I was praying, even as like this,
hata nilipokuwa naomba, hata nikashtuka.
I saw an arrow.
Nikaona mshale Unatembea kwenye mataifa ya Kiarabu.
moving in the Arabic nations. It was a red arrow.
Ulikuwa mshale mwekundu
with a great poison.
Ukiwa na sumu iliyo kubwa.
Arabic nation.
Mataifa ya Kiarabu.
Arabic nation.
Mataifa ya Kiarabu.
2021.
2021.
It is not good for Arabic nation.
Sio mzuri kwa mataifa ya Kiarabu.
It is not good for Arabic nation.
Sio mzuri kwa mataifa ya Kiarabu.
It's not good for Arabic nation.
Sio mzuri kwa mataifa ya Kiarabu.
I don't know why.
Sijui kwa nini.
I don't know why.
Sijui kwa nini.
We must pray.
Lazima tuombe.
God rescue them.
Mungu kuyaokoa.
They have died enough.
Wamekufa vya kutosha.
They have died enough.
Wamekufa vya kutosha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Just as how the man of God Prophet Sanga prophesied, the fight, death, bombing, and terror that took place in Afghanistan for some time now has badly ended, where the president of Afghanistan, Ashraf Ghani, fled the country, leaving the nation under the rule of Taliban.
Afghanistan's President Ashraf Ghani has gone. He's left the country as Taliban leaders push for what they say is a peaceful transfer of power in Kabul.
We'd been warned, but this was the first time that we realized something was happening. Gunfire followed by people running. Police vehicles suddenly appearing on the streets that were emptying fast. Within minutes, helicopter gunships appeared over the presidential palace and government buildings in the center of Kabul.
Taswira kamili ya hali ilivyo sasa nchini Afghanistan kwa sasa ni raia wengi wanahaa kupata nafasi walau hata ya kudakia ndege ya Marekani iliyokuwa ikinoa nanga ili kuepuka madhila ya uongozi mpya wa wanamgambo wa Taliban. Taarifa kubwa ni baada ya rais wa nchi hiyo kukimbia Ikulu na tayari Taliban tunaambiwa wanadhibiti eneo hilo la Ikulu ambalo kwa namna moja ama nyingine katika taifa ndilo eneo nyeti zaidi.
The Taliban fighters sitting behind a very grand desk in the middle of the presidential palace. Taliban fighters have taken down the flag of Afghanistan.
Hii ni video ikionyesha ndege iliyotoka katika uwanja wa Hamid Karzai ambapo inaonyesha watu wawili wakianguka kutoka kwenye ndege hiyo na kuangukia kwenye makazi ya watu. Afghanistan kwa sasa raia wake wengi wanahaa kupata nafasi walau hata kwa kudandia ndege ya Marekani iliyokuwa ikinoa anga ili kuepuka madhira ya uongozi mpya wa wanamgambo wa Taliban. Takriban tunaarifiwa kuwa watu watano wamefariki katika uwanja wa ndege wa Kabul wakati maelfu wakijaribu kukimbia Afghanistan kutokana na ongezeko la machafuko nchini humo.
Taliban forces entered the heart of the Afghan capital, Kabul, today, the culmination of a rapid advance and retaking of control almost exactly 2 decades after they were ousted from power. Fighters were filmed inside the presidential palace after Ashraf Ghani, now the former president, fled the country.
When I come to deliver the message, I know what I'm saying.
Kwa ninapokuja kwa ajili ya ujumbe, Najua ninachokisema.
Let God allow his mercy.
Acha Mungu aruhusu rehema zake
and his covering upon those nations.
Na kuyafunika yale mataifa.
Because it's only God can save those nations.
kwa sababu Mungu peke yake Anaweza kuokoa hayo mataifa.
Let God be merciful to those nations.
Acha Mungu awe wa rehema kwenye haya mataifa.
Because I'm seeing blood.
Kwa sababu naona damu.
Blood.
Damu.
My eyes was open.
Macho yangu yalikuwa wazi.
And my ear
Na masikio yangu
was so listening louder.
yalikuwa nasikia kwa sauti ya juu.
The voice Arabic nation.
Mataifa ya Kiarabu.
The man of God, Prophet Sanga, urged the church to pray, for 2021 won't be good for the Arab nations.
Arabic nation.
Mataifa ya Kiarabu.
Arabic nation.
Mataifa ya Kiarabu.
2021.
2021.
It is not good for Arabic nation. We must pray.
Lazima tuombe.
God to rescue them.
Mungu kuyaokoa.
They have died enough.
Wamekufa vya kutosha.
They have died enough.
Wamekufa vya kutosha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
When God speaks, the wise listen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.